Naitwa Dr. Leonard Subi, ni mkurugenzi wa kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kama mnavyofahamu, kazi ya kinga ni kuelimisha na kufikisha ujumbe kwa jamii ili waendelee kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa. Lakini leo tumeitana hapa zaidi kuzungumzia swala la afya ya mazingira na usafi. Na kama mnavyofahamu kwamba kesho tarehe 26 Septemba 2020 ni siku ya afya ya mazingira duniani. Na kauli mbiu ni epuka magonjwa ya mlipuko, chukua tahadhari za kujikinga na athari za kiafya zinazoweza au zinazotokana na mazingira. Kwa hiyo swala hili ni swala la msingi sana, na kauli mbiu hii ni ya kuwakumbusha Watanzania kuchukua tahadhari dhidi ya maradhi hususan ya milipuko, lakini na maradhi mengine yanayotokana na athari za mazingira. Kama mtakumbuka, ndugu wanahabari, tumekuwa na kampeni kubwa sana ya nyumba ni choo, ambayo tulikuwa tunasema usichukulie poa, nyumba ni choo. Kampeni hii tuliweza kuipeleka moja kwa moja katika maeneo wananchi walipo, kwa sababu ilikuwa ni kampeni inayoenda katika ngazi ya jamii. Sasa kampeni hiyo ilikuwa na lengo la kuhamasisha wananchi kujenga vyoo bora katika maeneo yao, lakini pia kutumia fursa ile ya kunawa mikono mara tu wanapotoka kujisaidia. Na lengo hilo ilikuwa ni kuwaweka wao katika afya na usalama wa afya zao, waweze kufanya kazi, kuzalisha, kufanya shughuli zao za uzalishaji. Na kama mtakumbuka ndugu zangu kwamba kampeni hizi zimekuwa zikija kila mara. Tulikuwa na kampeni moja ilianza mwaka 2012 mpaka 2016, na sasa hivi tunaendelea na kampeni ya awamu ya pili kuanzia mwaka 2016 mpaka 2021 katika mikoa na halmashauri zote hapa nchini. Kwa hiyo kampeni hizi zinasaidia nini? Kampeni hizi zinasaidia kuwaelimisha wananchi waweze kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa yanayoweza kuzuilika. Na kwa kufanya hivyo tutapunguza gharama, lakini pia tutapunguza idadi ya wagonjwa kwa magonjwa ambayo yanazuilika just kwa kunawa mikono, lakini pia kwa matumizi sahihi ya vyoo. Sasa kwa kampeni hizi tunaona kuna mafanikio makubwa. Nikiangalia mwaka 2015 idadi ya kaya ambazo zilikuwa hazina vyoo kabisa ilikuwa asilimia 6.1. Lakini mpaka sasa mwaka 2020 zimebaki asilimia 2. Kwa hiyo tunaona kwamba kampeni hizi zinafanya kazi. Idadi ya kaya zilizokuwa zina vyoo bora ilikuwa asilimia 40, lakini hivi sasa mwaka 2020 zimefikia asilimia 63.7. Sasa kuna wale ambao ilimadi ana choo tu kipo, angalau anacho. Sasa tunataka hawa nao waendelee kuhamasika kuwa na vyoo bora. Wao tulikuwa na asilimia 54 ambao walikuwa na vyoo vya kawaida kabisa, lakini tunaona kiwango hicho kimeendelea kupungua na sasa imebaki asilimia 34. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba kampeni hizi zinaleta mafanikio makubwa sana katika jamii, na mpaka sasa ninavyoongea nanyi, tangu tulikuwa na kipindupindu miaka ile, kama mtakumbuka, mwaka 2015 kipindupindu kilikuwepo, nafikiri baada ya wakimbizi kipindi kile wamekuja Kigoma, baadaye kaibuka Dar es Salaam. Lakini tangu mwaka 2019 mwezi wa 7 Tanzania kipindupindu kimekoma.
Sasa lengo la kampeni hizi ni kuwaelimisha wananchi tuendeleze mafanikio tuliyoyapata ya kukomesha magonjwa ya mlipuko, na ndio kinachoendana na kampeni hizi. Lakini mafanikio haya hayajaja kwa bahati. Ni mkakati wa serikali ambao imeendelea kufanya kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali wa maendeleo pamoja na taasisi za kiraia na wananchi katika mapambano dhidi ya maradhi. Na tunaamini kuwa kampeni hizi zikiendelezwa na hatua ambayo Tanzania tumefikia ya uchumi wa kati, tutaenda mbali sana kwa kuwakinga watu dhidi ya magonjwa yanayoepukika. Kwa mfano tu, huwa najaribu kuangalia hapa magonjwa ya kuhara, magonjwa ambayo kwa kutokutumia vyoo vizuri au kwa kutokunawa mikono, magonjwa ya kuhara kwa maana ya kuharisha yatakoma. Kuumwa na tumbo kunakotokana na ulaji wa chakula kutakoma. Magonjwa kama ya miba, magonjwa kama ya typhoid kwa maana ya homa ya matumbo, magonjwa ya kuhara damu, magonjwa pia ya homa ile ya ini aina ya A na E, yote yanasababishwa na uchafu wa mazingira, kwa maana kinyesi. Kama kinyesi hakijawekwa vizuri, basi kinaweza kuleta madhara makubwa hasa ya kuugua, na hawa watu wanapoenda kwenye vituo vya huduma watabidi walipie gharama, itabidi wapoteze muda wao wangeutumia kwenye shughuli za maendeleo, inawabidi wengine mpaka labda walazwe, watumie madawa ambayo pia yanaweza yakawa na athari katika maisha yao. Kwa hiyo haya yote yanaepukika kwa kuchukua tu hatua madhubuti za kuwapatia watu elimu, lakini pia kuwapatia watu huduma za maji safi na salama, na pia vyoo bora katika maeneo yao. Ndugu zangu, mwaka jana, no, mwaka huu, nasema mwaka huu serikali tumepeleka jumla ya shilingi bilioni 25.6 kwenda kuimarisha huduma za upatikanaji wa maji safi, lakini pia upatikanaji wa vyoo bora kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Fedha hizi ni nyingi sana. Vivyo hivyo tumepeleka fedha zaidi ya bilioni 17 kwenye shule zetu za msingi ili wakajenge vyoo bora. Na kama mnavyofahamu kuwa tunao uwiano mzuri sana ambao tumeweka wa idadi ya wanafunzi na matundu ya vyoo. Sasa hili nitaliongelea hapo baadaye. Lakini fedha hizi ambazo tumezipeleka kwenye halmashauri 17 za Tanzania bara, tuna imani kuwa zikitumika vizuri, na najua kwamba tayari wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri wanafahamu kwamba fedha hizi ziko katika maeneo yao. Zikitumika vizuri, tutaendelea na mapambano dhidi ya
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.